Wanasema kuna wachungaji wazuri. Basi nilikutana na mchungaji mmoja kwa jina la Pastor Danson Mtwandei wa kanisa la Glory Lighthouse Tabernacle.
Liz FM News.
Na msikilizaji, nikufahamishe ukweli, kabla nikutane na Pastor Danson, maisha yangu yalikuwa maisha magumu zaidi. Nilikuwa ninapitia shida mingi zaidi, lakini nilivyokutana na Pastor Danson.
Liz FM News.
Aha, welcome back kwenye Liz FM 97.4 FM. Nakwambia msikilizaji, venye umesikia hiyo story manzejo, nilikuwa na maisha hard. Nilikuwa na struggle sana in my life, like nilikuwa niko desperate na hii life. Nilikuwa nashindwa like nitaenda wapi, nitaanzia wapi. Manzejo, Pastor Danson akanichukua hapo hivyo hadi nilikuwa sina hao, lakini akanipea hao hapo church, nikakuwa nakaa tu church hapo hivyo, like nikikaa nikipray, na pia alikuwa ananiprayia. So nikakuja hivi nikakaa kaa kiasi hapo tu, sikukaa sana, but chenye God alinifanyia manze, nikasema tu manze, sifa na utukufu zirudie God. Alafu manze, God abless sana Pastor Danson, our dad wa church, like alinifanyia kitu smart sana, akanishika mkono hadi akanisaidia kwa mambo mingi, kwa prayers, kupigana na my enemies, place nilifungua works pale hivyo, yani ilikuwa tu ni mambo mingi, yani mingi ni Mungu anajua. So mi nashukuru sana Pastor Danson manze, na appreciate kwa kila kitu yenye ulinifanyia, nashukuru sana, na mi nitaendelea kukuombea kwa Mungu, Pastor Danson.
Liz FM News. Liz FM News.